Yesu asifiwe, mwana Mungu. Ninapenda kumshukuru Mungu na kumtukuza kwa zake fadhili na neema na rehema ambazo anatukirimu kila kuitwapo leo. Katika siku ya leo tunapenda kumshukuru Mungu kwa jinsi lilivyokuu na tukufu jina lake, kwa neema ambayo ametupa tena ya siku hii ya kuwa pamoja katika jioni hii. Katika siku ya leo tutatazama mstari wa Mungu ambao unatuongoza na kutuinspire katika kutenda mambo ambayo ni ajabu na kuongozwa sana mapenzi yake. Leo Mungu ametupa mstari unaotoka katika Habakuki 2 mstari wa 3 ambao unasema, kwa kuwa ufunuo huu unasubiri wakati uliokubalika, unazungumzia mambo ya mwisho na kamwe hautakosea. Iwapo utakawia, wewe usubiri, kwa hakika utakuja na hautachelewa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tokea dunia Mungu anaanza kuiumba, aliiumba dunia ikiwa inafuata mitiririko fulani na utaratibu fulani. Hakuna kitu ambacho kinatokea pasina mwelekeo. Biblia inatuambia hivi, kuna majira na kusudi la kila jambo. Kuna majira na kusudi la kila jambo. Kwa hiyo kama kila jambo linatokea, ina maana linatokea kwa kusudi maalum na majira maalum. Kwa hivyo maisha yako na mwenendo wako wa maisha ya kila siku unategemea kusudi na utaratibu fulani ambao Mungu ameuandika na ameupangilia sawasawa na mapenzi yake. Sasa anatuambia hivi, ufunuo huu upo kwa ajili ya muda ulioamriwa. Sasa kwenye Biblia ya King James KJV anasema this vision is for appointed time. Maono haya ni kwa majira yaliyotabiriwa, kwa majira fulani. Sasa tambua, kuna vitu ambavyo unaweza kuwa unavifanya maishani mwako, unaweza kuwa unajiona kama vile unachelewa au unafanya labda haupo sahihi kufanya, unafanya labda unaona unakosea, ila mimi nipo kukuambia hivi, kila kitu kipo kwenye majira fulani. Kila kitu kipo kwenye utaratibu fulani. Kila kitu Mungu amekipangilia sawasawa na utaratibu wake na mapenzi yake. Nini unachopaswa kujua? Wewe unachopaswa kukifanya ni kujua mapenzi ya Mungu yaliyoandikwa juu yako. Kujua neno la Mungu linasemaje kwa habari ya maisha yako. Utakapoweza kujua nini Mungu amekipanga kwa ajili yako, ndipo utakapokuwa na uhakika wa vision, wa wapi unaelekea, nini ufanye na nini usikifanye. Utakapoweza kutambua hivyo, utaweza kufanya mambo ambayo ni sahihi kwa majira fulani. Biblia inatuambia vyema kuna majira ya kila jambo. Kuna majira ya kupanda, kuna majira ya kuvuna, kuna majira ya kufanya hiki na hiki, kufa na kuzaliwa, kung'oa na kukusanya, kutupa na kadhalika. Kila kitu kina majira yake. Sasa lazima umuulize Mungu, mimi Mungu umeniandikia nini kwa wakati gani? Sasa Biblia inatuambia vyema kwa namna hii haiwezekani isipokuwa kwa kusali na kuomba. Kila kitu ambacho unataka kukijua lazima umuulize Mungu. Kwa nini umuulize Mungu? Anasema yeye ndiye Alfa na yeye ni Omega. Sasa tunamuuliza Mungu kwa sababu yeye ndo mwanzo wetu na yeye ndiye mwisho wetu. Kabla sisi hatujaja, yeye alikuwepo, na hata sisi tutakapokuwa hatupo, yeye bado atakuwepo. Kwa hiyo anatujua vyema na yeye ndiye aliyetuumba. Sasa huwezi ukafanya vitu kwa mpangilio ambao unataka wewe kupangilia. Kwa sababu gani? Kwa sababu tu umeona kwamba hichi kitu ninakiweza, hivi ninaweza nikafanya. Hapana. Nini ambacho unapaswa kufanya mwana wa Mungu? Kumuuliza Mungu ni nini ambacho amekiandika kwako. Ni maono yapi ambayo aliyataka wewe uwe nayo? Ni vitu gani ambavyo alivitaka vije kwako? Kwa sababu Biblia inatuambia fika kabisa, ufunuo unasubiri wakati uliokubalika. Biblia zingine zimeandika wakati ulioamriwa, kwamba kuna wakati ambao umeamriwa kwa jambo fulani litokee maishani mwako. Wewe unaweza ukaharakisha kwa sababu unataka jambo fulani, unataka uone vitu vinatokea, unataka uone vitu vinaenda kama unavyotaka. Sipo kukwambia haiwezekani, inawezekana, lakini lazima kila kitu kifanyike kwa utaratibu ambao Mungu anautaka. Utakapoweza kufata kila kitu kwa utaratibu ambao Mungu anautaka, ndipo utakapoona kustawi. Biblia inatuambia vyema, yeye Mungu achelewi wala akawii, huja kwa majira yake. Kwa hiyo kama achelewi, don't rush ukafikiri kwamba umechelewa, na kama hawai, usije ukajiwaisha.
Na usije ukakata tamaa ukaona kwamba Mungu mbona amekaa kimya. Hapana, yeye anasema hivi, malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wale wamchao na kuwaokoa. Sasa kama malaika wa Bwana anafanya kuzunguka, anawazungukia wale wanaomcha Mungu. Sasa amini, kuna wakati wako na wewe unakuja. Ufunuo wote, vitu vyote ambavyo unavitaka, wewe just write down, alafu pambana huku ukimwomba Mungu. Usikate tamaa, kwa sababu misemo ya Kiswahili inasema kwamba mbuyu ulianza kama mchicha. Kwa hiyo wewe nini cha kufanya? Anza hivyo hivyo kidogo, anza hivyo hivyo kidogo. Mungu anasema ninabariki kazi ya mikono yako. Kwa hiyo kama unafanya kazi yoyote, hiyo kazi itamkie neno la Mungu kwamba Mungu ameniandikia nitafika mahali fulani, huku ukimwomba na uamini kwamba hivyo vitu ambavyo unavitamani vitakufikia kwa majira ambayo yameamriwa na Mungu na hayatakawia. Kwa sababu gani? Yeye Mungu ni mwaminifu na yeye Mungu anatuwazia yaliyo mema. Kwa hiyo unapaswa kukaa ukimuuliza Mungu, ni nini nifanye, wakati gani nifanye. Biblia inatuasa kwamba msijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila neno kwa kusali na kuomba. Upole wenu na ujulikane kwa Baba yenu wa mbinguni. Ukiweza kufanya hivyo, utakuwa unao uhakika wa maisha yako, ni wapi unaenda, ni wapi haupaswi kwenda, ni kipi unapaswa kufanya, ni kipi haupaswi kukifanya. Utakapoweza kufanya hivyo, ndipo utakapoona kustawi, ndipo utakapoona kufanikiwa, ndipo utakapoona ushindi, ndipo utakapoona maisha yako yakikuendea sawa na mapenzi ya Mungu. Usikate tamaa na hali ambayo unaiona sasa hivi. Usikate tamaa na magumu ambayo unakutana nayo sasa hivi. Ni kweli mambo yamekuwa ni magumu sana. Ni kweli mambo hayajakuendea kama unavyotaka. Lakini kitu ambacho ninakuasa sana, Mungu ni Mungu hata kama hajakujibu kama unavyotaka. Kwa hiyo wewe unachopaswa kufanyaje ni kuwa mvumilivu na kusubiri majira ya Bwana, kwa sababu anatuambia ufunuo huu ni kwa majira yaliyoamriwa, kwa majira yaliyotabiriwa, kwa sababu kila kitu kimetabiriwa kitatokea kwa wakati ambao Mungu ameupanga yeye, sio wakati ambao unaupanga wewe. Kwa lazima ujifunze kwenda mbele za Mungu ukimuuliza mipango na timetable ambazo anazo na ratiba ambayo anayo, ukimwambia Mungu niongoze hapa, Mungu nisaidie hapa, Mungu niwezeshe hapa, Mungu niwezeshe hapa. Biblia inasema hivi, msijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila neno kwa kusali na kuomba. Kwa hiyo kila jambo ambalo unalitamani litokee maishani mwako, amini lipo kwa wakati ambao Mungu ameupangilia. Na ukiweza kuamini kwamba lipo kwa wakati ambao Mungu ameupangilia, utaweza kupata uvumilivu wa kusubiri majira sahihi ya Mungu ya kukutendea wewe na kukuongoza katika utukufu ambao Mungu yeye anautaka. Ukiweza kufanya hivyo, hakuna kitu ambacho utaweza kuona kikikuia vibaya. Maisha yote ya mwanadamu yameumbwa katika mpangilio sahihi. Ndio maana Yesu alipokuwa akiishi, alikuwa akiishi katika Mathayo, alikuwa anapenda kutumia neno ili litimie neno lililotabiriwa na manabii, ili litimie neno, ili litimie neno. Kwa hiyo maisha yako na wewe yanapaswa kuenenda katika mpangilio wa ili litimie neno, ili litimie neno. Kila kitu ambacho unakifanya kipo na kitakuja sasa na majira sahihi. Biblia inasema hivi, tutapokea taji ya ushindi tusipozimia moyo. Kwa hiyo kama kutokuzimia kwetu moyo kutatupa taji ya ushindi, inatupasa sisi kuongeza juhudi zaidi na kuongeza nguvu zaidi ya kuweza kufanikiwa na kumtegemea Mungu na kumsubiri Mungu. Hakika yeye ni mwaminifu, atatupa na atatubariki sawasawa na mapenzi yake, sawasawa na kweli yake, sawasawa na ahadi zake, sawasawa na mipango ambayo ameiandika juu ya maisha yetu, sawasawa na fadhili zake ambazo kila kuitwapo leo imekuwa ni nyingi na kuu sana. Nikusisitize, usiache kumtumainia Mungu, usiache kumtegemea Mungu, usiache kumuita Mungu. Maono ambayo unayo yatakufikia.
Kama hautazimia moyo. Nini cha kufanya? Wewe zidi kumwita Mungu, ukimwamini, ukimtumainia, ukimtegemea yeye. Kila unachokifanya zidi kumkabidhi Mungu, naye atakuwezesha, naye atakupigania, naye atakuongoza njia zako zote. Utazidi kumwona Mungu akikuhudumia, akikuwezesha, akikufadhili na kuona matokeo. Usife moyo, bali zidi kumtumainia Mungu na kumuita kila itwapo leo. Nipo kukuambia na tena na tena, maono ambayo unayataka utayapata kama hautazimia moyo. Zidi kumngoja Bwana kwa majira yake, maana majira ya Bwana ndiyo sahihi. Nikutakie siku njema na usiku mwema. Mungu akubariki sana mpenzi mtazamaji. Nizidi kukaribisha tena na hapo kesho kwa ajili ya Morning Glory. Nikutakie usiku mwema na Mungu akubariki. Amen.